Ujasusi wa Aldrich Ames ni moja ya matukio ya ujasusi yaliyosababisha madhara makubwa kwa usalama wa taifa la Marekani. Ames, ambaye alikuwa afisa wa CIA, alifanywa kuwa mmoja wa majasusi maarufu na mhalifu wa kijasusi katika historia, akifanikiwa kuwa na nafasi ya juu zaidi katika shirika la CIA, lakini alijikuta akifanya usaliti mkubwa kwa taifa lake. Kwa muda mrefu Ames alifanya kazi kama afisa wa ujasusi wa Marekani, lakini alikuja kujulikana kwa kuuza siri za kijasusi kwa Umoja wa Kisovieti, jambo ambalo liliathiri vibaya usalama wa Marekani na kuua maelfu ya wapelelezi wa Marekani walikuwa wakifanya kazi katika Umoja wa Kisovieti. Aldrich Hazen Ames alizaliwa mwaka 1941 katika mji wa River Falls huko Marekani. Alijiunga na shirika la CIA mwaka 1962 baada ya kumaliza masomo yake. Aliingia CIA kama mchambuzi wa habari na alifanya kazi katika idara ya ujasusi wa kigeni huko Umoja wa Kisovieti. Ames alionekana kuwa na kipaji cha kuelewa siasa za Umoja wa Kisovieti, na hivyo alichaguliwa kuwa sehemu ya timu ya wataalamu wa kijasusi wa Marekani. Alikuwa ni mmoja wa maafisa muhimu ndani ya CIA na aliendelea kupanda cheo hadi kufikia nafasi za juu zaidi, ambapo alikuwa na uwezo wa kupata siri za kiufundi na za kijasusi zilizokuwa na thamani kubwa. Hata hivyo, alijikuta akikabiliwa na hali ngumu ya kifedha na kiuchumi, na hii ikawa sehemu ya sababu kubwa za kufanya usaliti wake. Mnamo mwaka 1985, Ames alianza kushirikiana na maafisa wa KGB kwa kuuza siri za kijasusi za Marekani. Alikubali kuwasiliana na Umoja wa Kisovieti na kisha kuwapa siri kuhusu operation na wapelelezi wa CIA walikuwa wakifanya kazi huko Umoja wa Kisovieti. Ames alitoa siri za Marekani, akitoa majina ya wapelelezi wa CIA walikuwa ndani ya Umoja wa Kisovieti na hata mbinu na teknolojia zilizotumika katika mashambulizi ya kijasusi. Alifanikisha kufanya hili kwa sababu ya hadhi yake ndani ya CIA, na alikuwa na uwezo wa kuingia katika mifumo ya habari ya kijasusi kwa urahisi. Ames alijua vyema namna ya kuficha uhusiano wake na KGB, na alijitahidi kuficha usaliti wake kwa kutumia mbinu za usalama wa hali ya juu. Kwa kuuza siri hizi muhimu, Ames alileta madhara makubwa kwa Marekani. Alipelekea kuuawa kwa maelfu ya wapelelezi wa Marekani walikuwa wakifanya kazi ndani ya Umoja wa Kisovieti. Wapelelezi wengi pia walikamatwa na kuuliwa kwa sababu ya kuvuja kwa taarifa za siri. Na operesheni za kijasusi za Marekani ziliharibiwa kwa haraka. Hii ilikuwa ni pigo kubwa kwa CIA na usalama wa taifa la Marekani. Ingawa Ames alikuwa na uwezo wa kujificha kwa muda mrefu, ujasusi wake ulianza kugundulika baada ya muda. CIA kwa kushirikiana na FBI ilianza uchunguzi wa kina kuhusu afisa huyu ambaye alikuwa na mtindo wa kushindwa kutengeneza fedha za kutosha licha ya mshahara wake kuwa juu. Uchunguzi ulionyesha kuwa Ames alikuwa akihusiana na maafisa wa KGB na alikuwa akifanya biashara ya siri ya kuuza taarifa za kijasusi. Mnamo mwaka 1994, baada ya uchunguzi mrefu, Ames alikamatwa na kushtakiwa kwa kusaliti taifa lake. Alikiri hatia yake na alikubali kuuza siri za Marekani kwa Umoja wa Kisovieti. Ujasusi wake ulileta madhara makubwa kwa CIA na usalama wa Marekani, na aliua watu wengi ambao walikuwa wakifanya kazi kwa uaminifu kwa taifa lao. Alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani bila uwezekano wa kuachiwa huru. Ujasusi wa Aldrich Ames ulileta madhara makubwa kwa Marekani na jamii ya kijasusi duniani, ambayo kwa CIA ililazimika kufanyia marekebisho makubwa mifumo ya usalama na ufuatiliaji wa maafisa wake. CIA ilijikuta ikiwa na kazi kubwa ya kurekebisha hasara iliyosababishwa na ujasusi wa Ames, na kuimarisha mifumo yake ya kinga dhidi ya uvujaji wa habari. Kwa upande mwingine, Ames alileta madhara makubwa kwa wapelelezi wa Marekani ambao walikamatwa na kuuawa kutokana na taarifa alizozitoa kwa KGB. Wapelelezi wengi walikuwa wakifanya kazi muhimu ya kufichua habari muhimu za kisiasa na kijeshi kutoka Umoja wa Kisovieti, na kuuza kwa KGB kulifanya kazi zao kuwa hatarini zaidi. Aidha, Ames alileta uhasama mkubwa kati ya Marekani na Umoja wa Kisovieti, kwani alikuwa sehemu ya mashambulizi ya kijasusi ambayo yalikuwa na madhara kwa urafiki na usalama wa mataifa hayo mawili. Ames alikubali kuwa alifanya makosa makubwa kwa kuuza siri za taifa lake kwa ajili ya faida binafsi. Ujasusi wa Ames ulifundisha dunia kuwa ni muhimu kuwa na mifumo ya usalama madhubuti katika maeneo ya kijasusi na kuwa na uangalizi wa karibu ili kuepuka usaliti wa aina hii. Mimi naitwa Ananias Edgar.